بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya sira tuliahidi katika kikao kilichopita kuwa biidhnillahi taala tutaanza kuzungumzia mojawapo katika vita vikubwa alivyopigana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Ghazwatul Ahzab, navyo ni vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Bani Quraidha. Ghazwatu Bani Quraidha. Kwa hakika kila anayesoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua ule uovu waliofanya Mayahudi katika vita vya Ahzab, atatamani kujua, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanya nini hao Mayahudi ambao moja, wamevunja mkataba baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena wakampangia Mtume sallallahu alaihi wasallam kummaliza katika wakati ambapo alikuwa ahitaji wao kuwa maadamu wako katika mkataba na yeye kumnusuru. Kadhalika wakawacha wazi maungo ya Waislamu kwa ajili ya wale makabila mbalimbali waliokusanyika kuja kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kadhalika haitoshelezi kuwa wamevunja mkataba baina wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qamu biamaliyat alharb, wakasimama haswa kuingia katika vita dhidi ya Waislamu. Kadhalika wakajaribu kuvamia ngome ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliwaweka wanawake wake zao na watoto wao. Tasawwar, majanga yote haya yapatikane kwa watu wa aina moja, atawafanya nini watu hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna umuhimu sana kwa Waislamu kusoma maghazi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo latakikana pia lifundishwe kwa watoto wetu, muhimu sana. Kuna tarbia ambayo ipo katika wengi wetu kwa watoto wao mbaya sana. Utakuta watoto wetu kwenye majumba yetu wakiwaudhi wale wazazi, haswa katika wakati wa usiku, huwalisha vitisho vingine vya kijinga sana. Wewe utalala ama nitamuita majitu majitu. Wao majitu majitu ni nani? Umeona mtoto ingiwa na hofu, ajua kuna kitu sijui gani hicho chaitwa majitu majitu, kikija hicho kitanimaliza. Au mtoto atishwa na giza, pale ukienda kwenye giza kuna shetani.
Umeona mtoto yuogopa na hakuna chochote. Sasa twawakuza watoto wetu sisi katika bia ya kuwa waoga sana. Yaani watoto wanakuwa waoga kweli kweli, kitu kidogo tu yuogopa. Lakini salaf hawakuwa hivyo, walikuwa wakiwafundisha watoto wao vita alivyopigana Mtume sallam na ushujaa waliokuwa nao masahaba, ili watoto wakuwe katika hali ya ushujaa, hamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio mpaka mtu awe mtu mzima. Hapa kwetu wajua, ukipita chini ya mbuyu wewe una mashetani. Mbuyu nkufanya nini jamani? Mbuyu nkufanya nini? Mpaka wakatoa methali, kila mbuyu na shetani wake, na mkungu una shetani, maana ndio kunguru ujaa hapo. Kipita na kanzu yako nyeupe utoki salama. Yani watu wajenga fikra za uoga kwa watoto wao, na usawa ilikuwa sisi watoto wetu tunapokaa, ikiwa yawezekana uwafundishe vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa shujaa Mtume sallam na namna masahaba walivyokuwa mashujaa kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili yule mtoto akuwe na roho ya kuunusuru Uislamu, akuwe na roho ya ushujaa. Na hizi ni miongoni mwa faida kubwa zinazopatikana kwa mtu kusoma maghazi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ghazwatu Bani Quraidha, tulimalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake usubuhi ile walipoamka wakawakuta kuwa makabila yote yale ya Makuraish na Ghatafan walikuwa wameondoka, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwashinda bila ya kupigwa na upanga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waradda Allahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khayra wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Allah akawatosheleza vile vita. وفي اليوم الذي رجع فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، ile siku ambayo Mtume sallam na masahaba wake walirudi Madina, جاءه جبريل عليه الصلاة والسلام عند الظهر. Wakati wa dhuhuri Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiliwa na Jibril alayhi salam. Wa huwa yaghtasilu fi baiti Ummi Salama, na Mtume sallam alikuwa aoga katika nyumba ya mkewe Ummi Salama. Faqala Jibril akamwambia Mtume sallam, awa qad wada'ta silah, tayari nyi mshaweka chini silaha, mshaangusha chini silaha. Fa innal malaika lam tada aslihatahum, malaika bado hawajaweka chini silaha zao, bado wako katika vita. Vita vipi? Asema wama raja'tu al'ana illa min talab alqawm, sikurudi hapa kwako isipokuwa tuko njiani sisi tuwafuata wale watu. Fanhadh biman ma'aka ila Bani Quraidha, sasa hivi ondoka wewe na masahaba wako elekeeni kwa Bani Quraidha. Fa inni sa'irun amamaka uzalzilu bihim husunahum, mimi na wenzangu twatangulia kule mbele, twende tukawatikise kisawasawa ndani ya ngome zao, tuwatie hofu. Wa aqdhifu fi qulubihim ar-ru'b, twenda kutia hofu katika nyoyo zao kule. Fasara Jibril fi mawkibihi min almalaika, Jibril akaondoka pamoja na kundi la malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia hivyo kutoka kwa Jibril, amara sallallahu alaihi wasallam muadhinan faadhana fi nnas, akaamrisha mwenye kunadi akanadi kwa watu, man kana sami'an muti'an fala yusalliyanna al-'asra illa bi Bani Quraidha, ikiwa kati yenu nyinyi yuko anayenisikiliza na kunitii sawa sawa, asiswali salat al-asri isipokuwa kwa Bani Quraidha. Hakuna mtu kubaki hapo. Sasa kwa dhuhuri, alasiri kila mmoja awe kwa Bani Quraidha. Na hapa ndio utaona Surat istijabati as-sahaba liamri an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu aliyeuliza swali hata moja, kwa nini sungengoja kidogo? Turudi sasa hivi tunchoka. Nani amesema mtu man kana sami'an muti'an? Sikiza maneno, man kana sami'an muti'an, sam'an wa ta'a, ambaye yuwasikiliza na kutii, sasa hivi atoke hapa tuelekea kwa Banu Qurayza. Sasa kama wewe huko katika sifa hii baki, usizungumze kitu. Kama huko katika sifa hii ya kusikiliza na kumtii Mtume sallam, baki. Watakwenda wale wanaomsikiza na kumtii Mtume sallam, na masahaba wote, hakuna aliyebaki nyuma. Wote wale waliohudhuria katika vita vya Khandaq, kila mmoja akabeba silaha yake kuelekea kwenda kunusuru Uislamu, kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wastamala ala almadinati ibn Ummi Maktum, akamweka Ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa ni kipofu abakie kusimamia mji wa Madina kama kiongozi, akiwa Mtume sallallahu hayupo. Wa a'ta ar-rayata Ali ibn Abi Talib, kisha akampa bendera katika vita vya Bani Quraidha Ali ibn Abi Talib ibn ammi yake. Waqaddamahu ila Bani Quraidha, akamwambia Ali ibn Abi Talib atangulie yeye mwanzo kwenda kwa Bani Quraidha. Fasara Ali hatta idha dana min husunihim sami'a minha maqalatan qabihatan li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ali ibn Abi Talib akatangulia yeye mwanzo, akifika kule akawasikia Mayahudi ndani ya ngome zao wakimtusi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamzungumza vibaya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani juu ya yote yale mnaofanya, kisha bado mumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Haya yote yachangia katika ile hukumu ambayo itawapata baada ya wao kutoka katika ngome zao, kama tutakavyoona huko mbele. وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في موكبه من المهاجرين والأنصار، نمتوم صلى الله عليه وسلم akatoka katika msafara wakiwemo ndani yao muhajirun na ansar. حتى نزل على بئر من آبار قريظة يقال لها بئر أنا، wakashukia katika kisima, katika visima vilivyokuwa katika mji wa Bani Quraidha, kisima kinachojulikana kama Bi'ru Anna. Wabadara almuslimuna ila imtithali amrihi, wale waliobaki nyuma wakaanza haraka haraka kwenda kumfuata Mtume sallam kwa Banu Quraidha. Wanahadhu min fawrihim wataharraku nahwa Quraidha, pale waliposikia kila mmoja akatoka, wote waelekea Banu Quraidha. Waadrakatuhum al-asr fi at-tariq, ikawapata swala ya alasiri baadhi yao njiani. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema la nusalliha illa fi Bani Quraidha kama umirna, hata kama wakati umeingia wa alasiri hatuiswali mpaka tufike kwa Banu Quraidha kama tulivyoamrishwa na Mtume sallam. Hatta inna rijalan minhum sallu al-asra ba'da al-isha al-akhirah, kuna wengine walichelewa mpaka wakati wa isha ndio waliswali asr, kwa sababu wamesema kuwa tumeamrishwa tusiswali alasiri isipokuwa kwa Banu Quraidha. Waqala ba'dhum lam yurid minna dhalika, na wengine katika hao hao masahaba wakasema la, sio makusudio ya Mtume sallam, hakumaanisha kuwa tucheleweshe salatu al-asri mpaka ipite wakati wake maadamu hatujafika kwa Banu Quraidha, la, wa inma arada sur'at al-khuruj. Mtume sallam alikuwa ataka sisi tutoke haraka, twende haraka kwa Banu Quraidha. Fasallauha fi at-tariq, hao wakaswali njiani, kaswali asri kisha wakaendelea na safari. Falam yu'annaf wahidatun min at-ta'ifatayn, Mtume sallam alipoelezwa akanyamaza, hakusema kitu. Na hii ni ikhtilafi inatokea fiqhiyya, faham. Nani aliyepata hapa kihukumu ya kisheria? Nani aliyepata katika hao wawili? Aliyepata ni wale ambao wameswali kwa wakati wake, sababu swali kwa wakati wake, inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta, na kuingia wakati ni sharti katika shurut za sala. Na wale wengine pia wametendea fahamu yao kwa dhahiri ya amri kuwa tusiswali asri mpaka Banu Quraidha. Kwa hivyo nia yao pia wao ni kupata haki, tuweza kusema pia wao walikuwa katika haki, Lakini ukiangalia hukumu kwa fiqhi, kuwa hawa ambao waliswali kwa wakati wake ndio walikuwa wamepata usawa, lakini Mtume sallam akanyamaza kimya, asijibu. Na hapa tupata faida kuwa kunao masail fiqhiyya ijtihadiyya ambayo yawezekana Waislamu kuwa mmoja akawa amefuata ijtihadi hii, mwingine nyingine, kulingana na dalili alivyoifahamu, wala hakuna kuvutana katika masail kama hayo, kama walivyofanya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Na wala hii si dalili ya kuwa mtu akikhalifu katika misingi miongoni mwa misingi ya Uislamu kuwa awachwe. Kwa mfano akakhalifu katika msingi wa tauhid, aabudu makaburi, aabudu wafu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala waabudu, tukasema kuwa kuna ikhtilaf. La, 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 hii ni shirki, hii ni shirki, haikubaliwi. Sasa kuna watu yukhlituna baina ad-dabbi wan-nun, akusanya baina ya wanyama wa baharini na wanyama wa nchi kavu, wataka kuwaweka katika sehemu moja, haiwezekani. Hayo yana mahali pake. Hakadha taharaka jeishu lislami nahwa Bani Quraidha arsalan hatta talahaqu bin nabii sallallahu alayhi wasallam. Waislamu waliondoka kwa namna hii makundi kwa makundi mpaka wote wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahum 3000, wakiwa 3000, masahaba 3000. Walkhailu 30 farasan, farasi walikuwa 30. Fanazalu husuna Bani Quraidha wafaradhu alaihim alhisar. Mayahudi wao walijifungia katika hisan, katika ngome walizokuwa nazo, sababu walikuwa wamezungusha ukuta ule mtaa wao. Mtu aweza kushangaa kama ni mashujaa, si wangelitoka akapigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia uoga waliokuwa nao Mayahudi katika kitabu chake, akasema la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur. Hawawezi kusimama kupambana moja kwa moja, hawawezi, isipokuwa wakiwa nyuma ya ngome. Kwa na hawa wakajificha ndani ya ngome, na ndani ya ile ngome walikuwa na kila wanachokihitajia, maji, chakula, kila kitu wanacho. Lakini tutaona huko mbele, subhanallah, Allah ile hofu atakaoingiza katika nyoyo zao, wao wenyewe watatoka katika majumba yao waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awahukumie. Walamma ishtadda alaihim alhisar, na hapa chukua ibra, wa shahida shahidun min ahliha, shahida shahidun minhum, kuna shahada ameitoa mmoja katika Mayahudi, hii itabakia kuwa ni aibu kwa Mayahudi ila qiyam saa. Hisar ilipowazidia Bani Quraidha, arada alaihim raisuhum Ka'b ibn Asad thalath khisal. Kiongozi wao Ka'b ibn Asad akawapa chaguo moja katika mambo matatu, wachague moja. Na lau kama wangelimsikiza kidogo wangelikuwa na afadhali, kidogo wangelikuwa na afadhali. La kwanza, imma an yuslimu wayadkhulu ma'a Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi dinihi, imma wasilimu waingie katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fayamanu ala dimaihim wa amwalihim wa abnaihim wa nisaihim, watapata amani, damu zao zitasalimika, mali zao zitasalimika, watoto wao, wake zao, kwa sababu wakisilimu Mtume sallallahu alayhi wasallam atawasamehe. Sasa akawaambia mwanzo, ima tusilimu sote, tukubalini sote tuwe Waislamu, tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, atatuacha tu, hawezi kutufanya kitu. Waqad qala lahum, akawaambia kiongozi wao Ka'b ibn Asad, wallahi, na apa kwa jina la Allah, laqad tabayyana lakum annahu lanabiyyun mursal, nyote nyinyi mwajua kwa huyu ni mtume, nyote, hakuna yoyote kati yetu sisi ambaye hajui kama Muhammad ni mtume wa Allah, sote twajua. Na sasa kila siku zikisonga mbele twazidi kubainikiwa Kuwa huyu ni mtume wa Allah, asingenusuriwa hivi alivyonusuriwa kama si mtume wa Allah. Wa annahu alladhi tajidunahu fi kitabikum, na huyu ndiye yule mnayemuona katika vitabu vyenu, yani Taurat. Nyinyi mwajua kuwa huyu ni mtume wa Allah, nyote mwajua. Mbele yao waambia wazi wazi, shahida shahidun minhum, wazi wazi awaambie, sote hapa twajua wazi kuwa huyu ni mtume, hakuna mtu anashaka. So tuamini, tumfuate. Tupungukiwa na nini sisi kumfuata na ni mtume wa Allah ambaye tumempata ameandikwa katika vitabu vyetu? Wa imma, ikiwa hilo hamlitaki, la pili sasa, an yaqtulu dhararihim wa nisaihim biaidihim, imma akawaambia tuueni sasa, kila mmoja amuue mkewe na watoto wake wote, kila mmoja ashike keti na familia yake akate vichwa, kila mmoja ana mke ana watoto ana nini, auwe, asibakishi kitu. Wayakhruju ila nabii sallama bisuyuf, kisha watoke waume mbele ya mtume sallama kwa panga zao zikiwa zang'aa hivi mbele ya mtume sallam, yunajizunahu hatta yadhfaru bihim au yuqtalu an akhirihim, kisha tupigane naye, imma sisi tumshinde, ima yeye atuue sote, abaki mmoja hapa hai. Hapa hakuna mtu atabaki hai, sote tutauawa. Kwa hivyo hiyo la pili, kila mmoja auwe mkewe na watoto wake. Ikiwa mama yako yuko pale, ua, usibakishe, kisha tutoke sisi. Kwa nini? Kwa sababu vile itakavyokuwa mwisho wa kwisha tutauawa sisi waume, tutakuwa tuna wasiwasi nyuma tumeacha watoto na wake zetu. Hilo pia hamlitaki. Wa imma an yahjumu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, qala wayakbisuhum yawm as-sabt. Kifika siku ya Jumamosi, si wao wajua sisi tupumzika Mayahudi, sisi ndio tutokeni siku hiyo Jumamosi, twendeni tukawapige ghafla wale. Hawatojua kama sisi tutatoka siku hiyo, kwa sababu ni siku ya Jumamosi. Liannahum qad aminu an yuqatiluhum fihi, kwa sababu washakuwa na amani kuwa hawawezi Mayahudi kuwapiga vita katika siku ya Jumamosi. Sisi ndio tutoke ile Jumamosi tuwavamie. La kwanza wakamwambia kuwa hatuwezi kuacha dini yetu na hukumu ya Taurat kumfuata Muhammad, ile hatuwezi. La pili wakamwambia sisi tuwaue maskini hao watoto na wanawake, tuwaue, wana dhambi gani? La nne wakamwambia wewe wajua kuwa hawajawahi hata wale wa kabla yetu kuvunja hukumu ya Jumamosi, na waliovunja hukumu ya Jumamosi waligeuzwa matumbiri. Kwa hivyo sisi tukifanya kama walivyofanya wale tutaangamizwa. Kuna lilokubaliwa? Faabau an yujibuhu ila wahidatin min hadhihi alkhisal althalath, Mayahudi bwana wakakataa kumkubalia hata moja katika haya matatu aliyowapa. Wahinaidhin qala sayyiduhum Ka'b ibn Asad, sikia shahada ya mkubwa wa Mayahudi, akawaambia hivi akiwa amekasirika sana, ma bata rajulun minkum mundhu waladathu ummuhu laylatan wahidatan min ad-dahri haziman. Nyinyi Mayahudi, nyinyi Mayahudi, na yeye Myahudi asema hajalala hata mmoja wenu usiku hata mmoja akiwa na maamuzi ya kisawasawa. Yani ni watu mudhabdhabina nyinyi, hamjielewi kabisa, hamna maana kabisa. Hakuna hata mmoja wenu ashalala usiku mpaka asubuhi na maamuzi ya kisawasawa na maamuzi ya kiume kisawasawa, hakuna hata mmoja. Na mpaka leo wako hivyo, wala usitishike na hiki, mpaka leo ni hao hao tu, hawajabadilika. Siku ile watu watakapokubali kurudi katika dini yao, Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru. Usighurike na yale walionayo kufar katika silaha na mengineo. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil. Allah subhanahu wa ta'ala awapa tu hapa duniani ili awaadhibu kesho akhira. Na wala usivunjike moyo kwa udhaifu waliokuwa nayo Waislamu leo. Ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kuwasafisha yale makosa waliokuwa nayo, Na lau kama watakuwa wakweli kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ahidi na kusema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Na kurudi kwa Allah ni vipi? Si kwa kubeba silaha, bado wachanga sana, hamwezi. Kurudi mwanzo kikweli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu waifahamu dini ya Allah, waisome, waijue dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waifuate, waitabikishe katika maisha yao. Kila mmoja katika nyumba yake autabikishe Uislamu kisawasawa, kuanzia itikadi yake kuitengeneza mpaka akhlaq, kutengeneza ziwe akhlaq ni nzuri. Ama hali tulionao leo bado tunahitaji kurudi nyuma. Na lau kama watu watatumia akili zao wakarudi nyuma katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawanusuru biidhnihi alkarim. Kwa hivyo baada ya kuwachagulia haya mambo matatu, ama bwana walipokataa, akaona basi ikiwa haya muyawezi, afadhali tushuke katika hukumu ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakavyotuhukumia sisi tuwe tayari, vile atatuhukumia tuwe tayari. Mtakuja kuona mpaka watakapokuhukumiwa kwa wakati wa vichwa, watakuwa wamefungwa mahali hivi, huko mbele tutasoma, itakuwa mmoja iwapelekwa harudi tena, wa pili apelekwa, eti wamuuliza mkubwa wao, sasa watu wapelekwa wapi? Ambaye ni kweli hamna akili, kweli hamna akili. Mshamuona mmoja alikwenda yuarudi hapa, si mwakatwa vichwa tu, si niliwaambia nyinyi? Wajua sasa hivi watu wakatwa vichwa huko, na kila anayetoka hapa ajue hivyo, watoka hapa waenda kukatwa kichwa, tuplio mbali ndani ya shimo huko. Haya, mmoja mmoja, yani ni watu sijui useme vipi. Hawa waliwapa tabu mitume hawa waliwapa tabu mitume wao hawa sana. Ukisoma katika Suratul Baqara namna Allah alivyozungumza Banu Israil na namna walivyomsumbua Musa alayhi salatu wassalam, la ilaha illa Allah, tastaghrib ya. Na ni watu waoga kweli kweli. Basi watatumia hao hao Waislamu kwa Waislamu wenzao waanze kumalizana, lakini wao wenyewe wako kando. Ushaona wapi wakiingilia vita vyenu? Nchi hii yapigana na nchi ile, nchi ile yapigana na nchi, watu wako chini tu kwenye mitandao tu, watia fitina tu, hawafanyi kitu. Yeye haingie, hawezi aingie wapi? Hawezi. Lakini wajua namna gani atakufanya wewe na ndugu yako mpigane, wewe na ndugu yako ile mpigane, hivyo hivyo wajua. Lakini kuingia katika vile vita la, hawezi. Hali yao iko kwa namna hii. Kwa hivyo kilichobakia itakuwa imewabidi waregee katika kutaka kujua hukumu ya Mtume SAW sallam ni gani juu yao. Na hapa kuna kisa kizuri cha sahaba Abu Lubaba radhiyallahu anhu wa arda, sababu yeye alikuwa akiishi na wao. Kwa hivyo wakawa wamuamini zaidi katika masahaba, wakamuomba Mtume SAW sallam awaitie Abu Lubaba wamshauri, kisha watazungumza wafanye nini. Tutakuja kuzungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.